Be strong and of good courage. Kuna kijana Israel Mbonyi kutoka Rwanda, asilia ni Rwanda, lakini anaimba wimbo ajabu ya ujasiri. Anasema kuna siri naye Yesu. Wangapi wanakumbuka, wanajua wimbo? Niwe jasiri nikirukaruka Hosana amen. Nimbubisha nikirukaruka. Thank you. Asante. Israel Mbonyi anasema kwa amani na nayo dhiki. Dhiki ni machungu hayo, sio? Kwa hivyo asanteni sana Prophetic Embassy kwa mahubiri na makaribisho yenu. Tunajihisi kweli tuko nyumbani, ingawaje wengine wana homa homa kidogo kama mimi, lakini asanteni kwa makaribisho yenu na mahubiri. Mimi mwenyewe nilikuwa nachukua notes kabisa, ikitoka nitaenda pia niangalie what the Bible actually says specifically. Kwa hivyo Pastor, thank you so much. It's a young Gen Z pastor. Kama ulikuwa unasoma na kijana Julius Kiema, you're really very young. We thank you for this energetic congregation, men and women who know they are on the way. If Christ tarries, then we have work to do. Kwa hivyo, kwa niaba ya wenzangu hawa, kesho niwajulisheni wa Kenya. I talked about dhiki. Mmoja wetu hapa amepata machungu na dhiki, na sababu tuondoke leo turudi Nairobi ni kwamba kesho tuko kwa mahakama. Kesho tuko kwa mahakama. Ndugu yetu huyu Second Deputy President of the Republic of Kenya aliondolewa kiimla kwa mamlaka. Mimi kama wakili najua ni kiimla kwa sababu katiba yenyewe haikufuatiliwa. It was political mobilization, less national interest. Na kwa hivyo Wakenya wenzangu, Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kesho ako kwa mahakama kujaribu, sio kujaribu, yale ule uamuzi wa jumba la Seneti ambao na zote tunajua wengine walihongwa, hata wengine wakakiri shilingi milioni 20 umtoe Gachagua, shilingi milioni 10 ikiwa una ushawishi mkubwa unaongezwa bei. Mambo hayo yote sasa yataanikwa kesho, kuanzia kesho kwa siku 3 nadhani mfululizo. Kwa hivyo aombewe asiombewe? Hebu inueni mkono tujue ngapi watamwombea Mheshimiwa Rigathi. Our brother, wish you well. We will walk this journey. We walked this journey even before the vote was taken. We saw it happen.
We have seen political treachery. We have seen political betrayal. Ombeni wenzangu wa Kenya kwamba uongozi uwe ni ule ambao ni wa roho, lakini mwenyewe ana ujasiri mkubwa, lakini ako na dhiki. Na tuombe Mwenyezi Mungu atusikilize, afungulie hiyo njia. We are prepared to fight with him all the way, hata kwa mahakama kuu yenyewe. Na kesho vile vile tutaanza na ndugu yetu, tuende tu, ako na timu kubwa sana ya mawakili 9 wakiongozwa na Senior Counsel Paul Muite. Na saa 8 tutaenda tena kwa mahakama, kwa sababu hii serikali inanuia kuuzilia mbali hata urithi wa watoto wa Kenya. Najua mashirika yameuzwa, Kenya Pipeline imeenda, imeuziliwa mbali. Vile vile hata JKIA, uwanja wetu wa ndege wa kimataifa, ulikuwa na karibu uziliwe mbali. Mimi na ndugu yangu Eugene na wengine tukaenda kwa mahakama, na kwa ushawishi mkubwa sana hata Bwana Ruto akaondoa, akasema hii maneno ya kuuzilia JKIA kwa Adani Group. Na pia Wakenya wajue hiyo Adani Group ndio hiyo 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 katika SHA pale 104 billion shillings, ile ushuru ambao wananchi wanatolewa kugharamia mambo ya SHA. Na tumeelezwa wazi huku kwetu Mombasa, nyinyi hamupati hata kinalinda mama, hampati ama mnapata? Kina mama kujifungua ni shida, na huku wa Kenya kupitia ushuru mkali wanalipa kila mwezi, kila mwezi. First charge on everything is that 104 billion shillings ya kulipa Adani Group. Na Adani Group hiyo ako na washiriki wake, washirika wenyewe tawajua, hao washirika wanajilipa wao. Kwa hivyo nchi iko mahali pabaya kwa upande huo, lakini upande wa washirika Wakristo, Waislamu na wengineo, wakati pia kwa maombi ndio sasa Mungu atuondolee zote hizi dhiki. Na kwa hivyo nilikuwa nione tu niseme hayo, tulikuwa hatujamueleza ndugu yetu Rigathi wa Gachagua, ambaye mwenyewe ujasiri ako nao. Ni kweli ako nao, hana ujasiri anao ama hana? Be strong and of good courage. That is what God told us. I said God or Moses? It's God who said, my servant Moses is dead. Nilikuwa nikifikiria wakati tulikuja huko na ndugu Raila, wakati ule alisema yeye ndio Joshua na mimi nilikuwa Caleb. Tukaenda Caleb kufanya ujasusi. Tukaleta ripoti nyingine, leta ripoti mbaya sana. Wale tulionekana sisi kama grasshoppers. Hawa watu majambazi. Lakini Caleb brought the good report. Lakini sasa inaonekana kumbe huenda ikawa ndugu yangu Raila alikuwa akiona maono mbele kwamba wakati wa Joshua sasa ndio umefika. Tulijaribu kuvuka mto Jordan, kukawa na shida nyingi sana kwa. Mamba wakajitokeza. Wakauma watu miguu, wakaumizana. Ndio basi pale akajaribu wakati huo Uhuru na Raila wakasema wajenge daraja, building bridges, angalau tufike nchi ya matumainio. But that is now where we are. Siku hizi twasikia tuelekea badala ya Canaan tuenda Singapore. Sasa huku kama njia ya kwenda Singapore ni hapa, mtuelezee maajabu haya ya nchi yetu ya Kenya. But we don't want to take it beyond that. I have said my bit and we thank you. We see this congregation. This congregation. I went to West Africa. There's another embassy.
Kumbuka Pastor used to be Minister for Foreign Affairs. Na mimi kando na mambo ya wanasheria, I am a diplomat. And I think if the best kind of diplomat is the one who is a diplomat for Christ. Hao wengine madiplomasia, Kiema was an ambassador, high commissioner. Anatumikia nchi kwa njia yake na wale wengine. So this is with the way we see it, you are moving in the right direction, and if you allow us, we'll make a small, special, small giving. Special, because tunaona hapa bado kuna kazi ya kufanya. Si ni kweli? Kama wenzangu akinikubalia, tukimaliza kuongea hivi, tujiandae. We leave a special, give a special giving ili tumsaidie Mheshimiwa Mohamed Ali na watu wake ambao amejaribu sana. Na huyu pia aombewe. Mlimwombea magoti kapata nguvu. Jana ilimuona Tononoka anavalia kitu maalum. Alikuwa akifikiria hii magoti itaharibika tena. Sasa akafunga. Na kisha tukafika Tononoka na ilikuwa siku ya ajabu. Na huyu sasa kwa upande wetu sisi, mjumbe wenu wa Kisauni, mumuombee na mruhusu yeye apande cheo. Sio Kisauni, Nyali. Hapa karibu Kisauni sana. Mjumbe wenu wa Nyali mpatie sasa nguvu zaidi, ndio hawe gavana wa Mombasa. Because yeye pia ameonyesha ujasiri. Kama swali, ujasiri. Yaani hawezi kuongwa na wale wenye mamlaka makuu zaidi, wanabeba mamilioni na mabilioni. Huyu jamaa angeitisha 20 hata 5 billion angepatiwa. Lakini anasema afadhali akae na wananchi, asije akauza akauzilia mbali the future of this nation. Mheshimiwa Ali Mohamed Ali, you said we don't say jicho pevu, but that's your trademark. Alikuwa anamulika na hiyo jicho wezi. Sasa amulikia hata zaidi because anaona mbali. Na tunakuombea pamoja na timu yako ambayo tunajua utaiunda hapa Mombasa, na Mungu atatujalia na atakujalia wewe na familia yako upate baraka nyingi ili ukombozi uingie Mombasa County. Sasa mimi nitamwalika ndugu yangu Riggy G na yeye awasalimie kidogo, alafu ndugu yangu Eugene Wamalwa na ndugu yangu JB Muturi. Hebu nipatie ile list niwatambue viongozi for you. Kuna viongozi wengine wengi kabla ya Riggy G kuja. Tuko na Seneta Wambua kutoka Kitui yule, na ile timu ya vijana chipukizi ambao hawaogopi, wanasema wanaheshimu lakini hawaogopi. Alafu tuko na Senator Seki, seneta wa county ya Kajiado. Tuko na wajumbe hapa, Moha mwenyewe is the host. Alafu tuko na Mheshimiwa Mwashako ambaye tunatarajia atakuwa gavana vile vile. Vile vile atakuwa gavana wa Taita Taveta County. Alafu tuko na Mheshimiwa Wandeto all the way from Tetu in Nyeri. Nyeri. Hiyo Tetu wakati mmoja ilikuwa inawakilishwa na the late Professor Wangari Maathai. Alafu tuko na viongozi wa chama hapa ni wengi. Muriuki Ndwiga, Deputy Organizing Secretary wa Wiper, na wakili Ndegwa Njiru alitambuliwa hapa na pastor. Tutakuwa na yeye kwa koti kesho. Abasa Kiema mmemwona, Julius anajulikana hapa. Kuna mama kutoka Kitui anaitwa Jane Kibati. Kuna Militonic. Typical name. Kitute ako wapi? I didn't know it's called Kilitonic. Okay. Alafu tuko na Simon Mungai. Where's Simon Mungai? Thank you. Anatoka mbali, anatoka huko Subukia, Pwanda, Nakuru County. Tuna Steve Kilonzo, huyu ni mkaaji wa huku, natoka Kitui. Tuko na Young Wiper Patriots, ni wengi sana. Mko hapa, simameni. Wako wale wazalendo wa chama. Tuko na MCAs Bwana Kago, Mheshimiwa Kago kutoka all the way from Mwiki in Nairobi. Huyo kijana achoki, ameenda kila mahali. Kama kuna yes. Okay. Alafu tuko na Mheshimiwa Mwango. Mheshimiwa Mwango namuona hapo. Aha, kuna Mheshimiwa Munyoki. Munyoki ni MCA Majority Leader huko Kitui. Asiwaone? Ndio ule. Ehe. Kunaye pia Mheshimiwa Wairagu. Mheshimiwa Wairagu, asante sana. Kuna Mheshimiwa Emma. Aha, asante Mheshimiwa Emma. Kuna Mheshimiwa Jacinta. Aha, ndiye huyo. Kuna Mheshimiwa Ruru. Ruiru. Ruiru ama Ruru. Thank you. Na kuna Mheshimiwa M-Pesa. Hey, hiyo ndio tunatetea kesho. Tunatetea Mheshimiwa M-Pesa. Tuko na Mheshimiwa Gichoge? Gichore. I'm not wearing my glasses. I think I better so I can be sure. Mheshimiwa Gichote. Simuone huyo. Mheshimiwa Kisinga, Honorable Kisinga. Simuone Wendy, oh, Kasinga. Hata wengine you should have asked me before you wrote. Huyo anatoka mbali, Mumoni karibu na, in fact his ward borders Kiambere Dam. Mheshimiwa Chomba. Chomba. Asante. Na Mheshimiwa Kangori. Thank you so much. Huyo mheshimiwa ni yule ambaye ward yake has the richest Kenyan. This is the one. This is not the one, Kangori, are you? Anajigamba sana huyo, aombewe ndiye apate matajiri wengi, wengi zaidi. And there's Honorable Munga. Pia kabla ya kumwalika ndugu yangu, nimekumbushwa jambo la huzuni sana. Tukiwa hapa jana jioni tulipata habari kwamba watu 7 karibu sana na nyumbani kwetu kule Sekuru walipigwa risasi wakauawa kinyama na maharamia. Na ndio kila wakati tunauliza hii serikali, kuna waziri anaitwa Murkomen, badala ya kutuma majambazi wakiandamana na polisi wakuje mahala kwa kuabudu Mwenyezi Mungu kama hapa na kutupa tear gas na kuumiza wananchi, mamlaka aliyopatiwa na rais wake ni kwamba achunge maisha ya wanadamu. Serikali ambayo haiwezi kudhibiti maisha ya watu wake, pastor, hiyo haiwezi kuwa serikali. And this thing has been continuing. Tulikuwa wakati ule mwingine upande wa Meru, Lari division in particular, Mutuati, that same zone. Ni kama hao watu wamesahaulika na hii serikali ya Kenya Kwanza. Wamesahaulika kabisa. Kwa hivyo mtuombeeni sana watu, wana majonzi, wana uchungu mwingi sana sana. Mama tu alikutwa akitengeneza chapati kidogo ya kuuza, anapigwa risasi kwa kichwa. Let us pray for this country. Asanteni. Na ndugu yangu Rigathi wa Gachagua.